Na unajua Mungu anapokuita kama mtu mmoja mahali popote ulipo, wako watu wengi Mungu amekusudia uyaguse maisha yao. Haijalishi wewe uko kwenye career gani, uko kwenye professionalism gani, uko kwenye kandarasi ipi, pastor, mfanyabiashara, mwajiriwa, mahali popote. Na wale wanaojiita mama wa nyumbani, watu wenyewe wamekusudiwa kugusa maisha. Manyo. Tumeitwa na Mungu mahali hapa ndio, lakini eneo la uchumi linawatoa watu wengi sana kwenye reli. Eneo la uchumi linawatoa watu wengi sana kwenye reli. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Ngoja kuonyesha kaandiko kamoja. Mtu mmoja alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini ona alivyoishi. Samueli wa kwanza sura ya 12. Hebu ona huyu alivyoishi. See how this man lived. Samueli wa kwanza sura ya 12. Samueli wa kwanza 12 mstari wa 3 mpaka wa 5. Hii manual tukikamata vizuri itatusaidia. Nisaidie kumwambia jirani yako tena, wewe ni mtumishi wa Mungu. Baadaye kidogo nitakueleza wakati nahitimisha matakwa ya utumishi ili uweze kupata mahitaji yako. Kidogo utumishi unataka nini? Hii manual hii lazima tuifuate. Samueli wa kwanza 12 huko mahali pale. Mstari wa 3 mpaka wa 5 unauona? Unauona? 1 2 3 twende. Nami niko hapa basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele ya masihi wake. Nalitoa ng'ombe wa nani? Au nalitoa punda wa nani? Hapa nazungumza mambo ya dhuluma. Au ni nani niliyemdhulumu? Na ni nani niliyemwonea? Au kwa mkono wa nani niliyepokea rushwa ilipofisha macho? Nami nitawarudishia ninyi. Nao wakasema, haukutudhulumu wala haukutuonea wala haukupokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yote. Akawaambia, Bwana ni shahidi juu yenu na masihi wake ni shahidi leo ya kuwa hamkuona kitu mkononi mwangu. Nao wakasema, yeye ni shahidi. Yeye Samuel, Nabii Samuel alikuwa na ujasiri wa kusimama mbele za watu, akasema, hey! Kama ambavyo mimi nina ujasiri wa kusimama mbele yako, kwamba lini nimekudhulumu hela yako? Lini? Lini nimekupiga Kenya? Au unapokudai ni 50. 50 50 tatu. Hizo nitakudai. Hizo kama hizo ndo utamtumu nazo, hizo nitakudai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uangalie hatima yako. Usiuze hatima yako. Fuata nayo. Maisha yako yatatukuka tu. Juma ngapi nisema panua? Panua hema yako, si ndio? Yeah, panua hema yako. Na mpango sisi wa kupanua hii kanisa. Basi na kanisa nani akae? Watakaa watu. Haleluya. Hata kama huwaoni watakaa. Nitalipanua kwenda huko. Sasa subiri waje ndio upanue, subiri. Nitalipanua. Yesu unaenda kwa kuona. Mimi naenda kwa imani. Haleluya. Sasa panua hema yako. Tangaza hapa zika. Eh? Mungu akupe macho ya kuona katika jina la Yesu Kristo. Leo hii unaona katika jina la Yesu Kristo. Anza kujifunza kuendesha gari. Mtu anapokupakia namna hii, angalia anavyowasha gari. Angalia anaondoaje. Anza kujifunza. Usipoanza namna hiyo hutakaa umiliki gari. Unajifunza kutembea tu. Tangu umejifunza kutembea mpaka leo unajifunza kutembea. Unabadilisha mitembeo na unaigizia watu wengine wanavyotembea. Ukiwa namna hii, sikiliza, kule Marekani kuna watu waga wana matatizo, wakati mwingine wana ulemavu fulani kidogo, hapo wanavaa mabuga yale, unaelewa? Kumbe huyu mtu ana tatizo. Huyo mtu ana nini? Mtu ana tatizo. Alafu watu wanaangalia kwenye TV, DSTV, wanaona wale wanamuziki kule Marekani wana au na wenyewe huku vijana wetu huku wenyewe wanaanza kuona wanatembea mtaani, Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuponye katika jina la Yesu Kristo. Wewe nataka tukupe aina hii ya ulemavu ili utembee namna hiyo. Tembea tu vile vizuri ambavyo umejaliwa kutembea tangu ulipoanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Acha kubadilisha mifumo ya kutembea, nunua gari. Usibadilishe mifumo ya nini? Ununue nini? Gari. Hata usiponunua basi upewe hata bure. Utapewa basi bure katika jina la Yesu Kristo. Iko namna ya kupewa bure. Mbona mimi watu wamejipendekeza wakaninunulia gari pale. Sasa wamejipendekeza pendekeza. Si hapo unaiona? Hawakujipendekeza? Vile za kujipendekeza. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako huyu anasema hivyo kwa sababu anajiamini. Wewe ndio ukasema hivyo vitaburuka. Mimi tuambie watanunua tena nyingine. Haleluya. Sasa wewe huna upako huo, usiende ukampa akikubariki pipi, alafu ukamwambia bora umejipendekeza mwenyewe. Ah, na hiyo anakunyang'anya aliyokupa. Au kama nikwambia kwa huyo anakwambia niletee na gauni langu ile. Huna upako huo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema haleluya. Tutafika sasa mstari wa 4. Simu na saa inakimbia. Muda umeisha. Haya, muda umeisha. Ayubu 29, ngoja nimalizie. Ayubu 29 mstari wa 4. Umefika? Una hakika? 1 2 3 4 pamoja. Kama nilivyokuwa katika siku za kukomaa, hapo siri za Mungu, nasema siri ya Mungu ilipokuwa hapa unajua Ayubu, nisema kuna siku nisema nitakuja kuonyesha kitabu cha Ayubu chote, si ndio? Yeah. Asa hapo siri ya Mungu ilipokuwa, unaona? Anasema hizo siku za ujana wangu, siku za kukomaa kwangu, kama ilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa. Sio hapo siri ya Mungu ilipokuwa imani mwangu, siri ya Mungu. Yaani anakumbukia kipindi kile ambapo alikuwa anatembea katika manual. Mimi anatembea katika manual. Lakini hapo alichomoka kwenye manual Ayubu. Nitakuonyesha. Kama hiyo, alichomoka kwenye manual Ayubu. Nitakuonyesha. Alichomokaje kwenye manual? Ingawa watu wengine wanajaribu kuhubiri kitabu cha Ayubu, wanaona kana kwamba Ayubu wanasoma tu pale alikuwa mtu mwema, na kwa nini mabaya amempata alikuwa mtu mwema? Nitakuonyesha namna gani Ayubu alichomoka. Makama mwenyewe anashuhudia mwenyewe. Anasema hapo zamani siri ya Mungu ilikuwa imani mwake hapo zamani. Katika ujana wake. Utazidi kutembea katika amani katika jina la Yesu Kristo. Hauta compromise utumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Msingi wa maisha yako lazima uwe katika Mungu. Acha kwenda nje, acha utumishi. Nazungumzia watumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, amen. Kila mtu ni mtumishi. Yesu akamwambia katika Luka 22 ile mstari wa ngapi? Mstari wa 35, akasema hivi nilipowatuma hamna kitu, mlipungukiwa na chochote. Mungu ni mwaminifu, hata kama unaonekana huna saizi, weka katika njia zake, utamwona atakapokubariki. Mahali unafanya kazi, wewe ni mtumishi wa Mungu, kuwa mwaminifu mahali pako. Kwenye biashara yako usimwibie Mungu, kuwa mwaminifu. Hata kama unaonekana huna kitu, mtumikie Mungu katika eneo lako hilo, yeye atakuonekania. Wote hapa ni watumishi wa Mungu. Amen. Kwa mfano, katika kila ajira duniani hapa, malipo ya waajiriwa huwa yanasimama katika msingi wa uadilifu wa mwajiri. Ndio. Katika ajira zote malipo ya waajiriwa huwa yanasimama katika msingi wa uadilifu wa mwajiri. Sawa? Na Mungu amesema mfano kwenye Yakobo 5:4, atawapiga wale ambao wanawadhulumu nani? Wafanyakazi wao. Angalia pale Yakobo 5:4. Yakobo sura 5 mstari wa 4 anasema mahali pale kwamba angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliohudhuria kwa hila, unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mungu anazungumza, wakulima wamevuna, watu wamevuna shamba lako, umewanyima watu wamekufanyia kazi, unafika siku ya kulipa mshahara unawacheleweshea. Na unajua huyo mtu ana familia, huyo mtu anahitaji hela. Wewe baada ya kumpa leo unampa kesho. Kwa nini kesho? Kwa nini usimpe leo?
Unachelewesha nini? Kwa nini usijibu? Sio ile yako, kwa nini usiwalipe? Mungu anasema kwamba hao watu watashughulikia, Bwana wa majeshi atashughulikia. Sasa Bwana wa majeshi ambaye sisi hapa ni watumishi wake, imani inatuongoza. Amen. Sisi ni watumishi wake. Nafikiri Mungu ataacha kukulipa utakapotumika sawa sawa. Mungu ataacha kukulipa utakapotumika sawa sawa. Mungu hataacha kukulipa. Imefika muda wa kulipa fungu la kumi. Fungu la kumi linafanya kazi kanisani, lina kazi kanisani. Haleluya. Lina kazi? Sasa wewe baada ya kutoa, wewe pata mshahara leo alafu unasema atatoa kesho kutwa. Kwa nini utoe kesho kutwa? Mbona umelipwa leo? Unatoa kesho kutwa. Unataka ulipe fungu la kumi saa hiyo hiyo. Kama una uwezo wa kulipa unalipa saa hiyo hiyo. Ni TRA sio ya kwako. Wewe unamwahirishia. Unamwahirishia hata Mungu. Ndio maana unaahirishia hata wafanyakazi wako. Mtu fulani anapata mgeuko hapa chanya katika jina la Yesu Kristo. Swali unalopaswa kujiuliza, je, ninaishi sawa na manyo? Ninamtumikia Mungu kweli kweli? Niko sahihi katika njia zake? Mimi ni mtumishi wake? Right. Mambo matatu ya msingi, matakwa ya msingi katika maisha yako. Baada ya kuokoka, wewe ni mwana wa Mungu. Mahitaji yako yote wewe huwezi kujigharimia. Baada ya kuokoka, wewe kama mwana wa Mungu, mahitaji yako yote wewe huwezi kujigharimia. Unamhitaji Mungu. Kwa unahitaji nini? Wewe huwezi kufanya nini? Kujigharimia. Unamhitaji Mungu, huwezi kujigharimia. Namba mbili, wewe kama mwana wa Mungu, mahitaji yako hayupo mwanadamu yeyote dunia hii anaweza akakupatia. Hayupo. Ni Mungu tu. Kwa hiyo usimwangalie mwanadamu kwa jicho la kumwabudu. Ole wao watu wale wanaofanya mwanadamu kwa kinga yao. So wamelaaniwa. Mimi kama pastor siwezi nikamwangalia mtu yeyote special. Siwezi nikamwangalia mwanadamu yeyote kwa macho ya kutaka nione huruma. Mimi kama pastor siwezi, nitakuwa nauza utumishi wangu. Wewe lazima umwangalie Yehova, umwangalie Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akakusponsor. Pastor, ulisema tu unyenyekevu. Kwa unyenyekevu haina maana kwamba mtu mwabudu. Amen. Haleluya. Hayupo mwanadamu ambaye anaweza kukusponsor. Ninapozungumza hili ina maana gani? Wewe mwambie jirani yako wewe ni mtumishi wa Mungu. Mwambie ni mtumishi wa Mungu. Mwambie pastor, na maana hii, wewe kama mtumishi wa Mungu hautakuwa omba omba. Tumaini Mungu. Fikiria mimi kama pastor leo hii namwambia Joseph, nimeona njoo nitumie 10,000. Kesho Bako nitumie 5. Kesho kutwa Mama Keni, mama hajaenda vizuri. Nani ambaye nimesha kumwambia hapo na hapa namna hiyo nimeshakuwa? Hata kama nalala njaa, nilale na njaa. Over my dead body. Serious. Mungu ndiye aliyeniajiri. Yeye sio mwajiri dhalimu. Kila mtu hapa ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Mwajiri wetu nani? Ni Mungu. Lazima tumwangalie Mungu. Na ukiona wakati mwingine mshahara wako haupandi, mambo yako hayapandi, maana yake hujafanya kazi kumridhisha Mungu. Maana yake hujatumika katika njia zake. Fuata manyo, mambo yako yatapanda. Kwa nini mambo yako hayapandi kiwango? Hujatumika inavyotakiwa. Uwe pastor, uwe mfanyabiashara, uwe mwajiriwa, mambo hayapandi. Check, check unafanyaje kazi? Check. Biblia inasema kwamba hata kama tumeajiriwa na au mabwana wanao Tutumikisha huko, tufanye kana kama tunafanya kwa nani? Kwa Bwana, kwa Mungu. Unafanyaje? Ukifanya vizuri, Mungu huyu ambaye huwa anaona sirini atakulipa hadharani katika jina la Yesu Kristo. Atakulipa hadharani. Hautakuwa omba omba katika jina la Yesu Kristo. Leo hii nyumba hii, kesho nyumba hii, kesho kuna nyumba hii. Kati na wiki hii tunaingia kwenye karakana sawasawa ya kupeleka juu maisha yako yatabadilika. Utakaa na tabia za kipumbavu. Utakuwa mtumishi wa Mungu kweli kweli. Mungu atakulipa. Mimi sina mshahara kwenye huduma. Ije shilingi 5 hiyo hiyo, ije shilingi ngapi? Lakini Mungu anatuza. I don't have salary in this ministry. Katika kanisa hili, katika huduma hii, hakuna mtu kunilipa. Nobody can pay me. Kwa kazi nafanya hakuna kunilipa. Hayupo. Niliacha mshahara kiasi gani? Nilipokuwa duniani. Nilikuwa manager kanda ziwa. Lakini sijawahi kumwona Mungu ameniacha hata siku moja. Fanya kazi, mtumikie Mungu. Yeye ambaye wanawapinga mabwana wadhalimu, waajiri wadhalimu, yeye aweza kuwa mdhalimu. Hauwezi ukawa mtumishi wa Mungu alafu Mungu asikulipe. Haiwezekani. Hata kuita Mungu mwongo, acha. Acha, acha. Check your life. Angalia maisha yako. Manyo, manyo, manyo. Unafuata manyo wewe. Unajifanya manyo, unajitumia vibaya, unapata matokeo mabaya. Unatumia jembe kama kijiko, hautapata matokeo mazuri. Koleo, zamani koleo. Fikiria unataka kula wali, unabeba koleo. Kwenye sahani unataka kutumia koleo. Koleo inafanana na kijiko, lakini sio kijiko. Sasa ule wali na koleo, tutamaliza sana. Haleluya. Ama unataka kutumia kijiko kama koleo. Utamaliza saa ngapi kuna nini? Wewe unajenga, utamaliza nini? Kijiko tumia kama koleo. Sasa wewe unataka kupata matokeo haraka haraka, wakati wewe unajitumia vibaya, upate manyo. Hapo unataka matokeo tu. Ah, magonjwa. Nimetabia kelele mabinti katika njia za Bwana. Katika njia za Bwana, mume wako anakuja hata kama umuone. Mwanaume mzuri, bomba mwenye hela. Sio kama mwenye hela. Unasema mimi pole pole. Nitabadilisha nilete mwanaume ambaye hana hela. Tulia. Sasa leo uko na Juma, kesho uko na Asumani. Kesho kutwa uko na George, kesho kutwa uko na. Sasa huenda yuko pale Moses anaangalia. Tunapokuwa tunaabudu, unajua wengine wanaabudu wanaweka mikono hivi, wanafunika mikono dada ambao wanaabudu Mungu. Amen. Mkaka anataka kuoa. Haleluya. Amekaa pale hapo anakuwa anajifanya yuko kiroho sana, amefunika macho. Kumbe anachungulia chungulia, anaangalia mdada ambaye anafanya nini? Anamwabudu Mungu, anakuta na umekodoa macho namna hii. Anasema ile ni maabudu Mungu silioi. Haleluya. Yaani anakuta nao umeweka mikono hivi. Sasa anakuta ama au tunamwabudu Mungu umekaa chini bwana. Anasema hii ndio litasinzia kabisa ndani ya. Anaahirisha. Wewe anakufuta katika orodha. Hii Mungu tuhurumie. Nisaidie hao watu niwapeleke mahali unataka niwapeleke. Katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Yesu katika Luka 10 mstari wa 4 akamwambia, mtakapokwenda njiani msimsalimie mtu. Alikuwa na maana gani? Hata Yesu akakataza wanafunzi wake wakati anakwenda anasema, maana nini haya? Maana usimuinamie mtu yote haya. Usimuinamie. Usimpe mfesho. Ye nani? Bosi wako atakulipa, anambia mlipokwenda hamna makoti, hamna sandals mbili, hamna hela, mlipungukiwa na kitu huko. Hampungukiwa na kitu. Utapungukiwaje huko na Yehova? Inawezekanaje Bwana? Ya Mungu ni mwongo. Pasta hujui, unajua bana pasta hii Bible, unajua hii Bible pasta, unajua iko namna yake. Pasta hii Bible iko namna yake. Hapa usiniletee uswahili wako. Usinifundishe Bible, mimi najua Bible kuzidi. Amen. Mungu ni mwaminifu. Na uwezo wa kujua maisha yako yalivyo.
Hautakuwa ombaomba katika jina la Yesu Kristo. Utaridhika na ulicho nacho katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie vizuri, nishasema mara milioni maneno haya. Pesa inakuja kutokana na bidhaa ama huduma. Kama una bidhaa ama huduma, sawa. Money, pay, malipo yako yanatokana na impact. Malipo yako yanatokana na mguso ulio nao kwa jamii. Mguso ulio nao kwa jamii. Kama ugusi jamii, sahau kupata kitu kutoka kwenye jamii husika. Unajua kijana mkubwa hapa. Unamtumikia Mungu wapi? Gusa maisha. Kutoka kumtumikia Mungu, gusa maisha ya watu wako. Gusa, unagusa maisha ya mtu mpaka wala muombi. Unaelewa? Anafikia mahali anasema no way. Mungu anasema naye anasema no, huyu lazima ni ambaye nikikukamata, nikisikia I send you packing. Na kufuta uchungaji. Nikisikia if I hear it, lazima ikawa babako. Wewe huyu umeomba kwa huyu, umekopa kwa wewe, unakopaga kila siku. Wewe hizo unaweza kukopaga zinaendaga wapi? Leo hii una hela, kesho una hela. Leo umepewa 80,000, kesho umepewa 200,000, kesho umepewa 300,000, baada ya miezi 6 una hela yote. Hela unapelekaga wapi? Leo unafanya biashara hii, tukikufuatilia biashara hiyo, miezi 2 biashara imeisha. Wewe mikono yako ambayo ikamataki biashara, hiyo mikono imelaaniwa na nani? Utabadilika hapa katika jina la Yesu. Wiki hii utabadilika. Hii wiki, week of empowerment, empowerment for progress. Kutoa nguvu kwa ajili ya kusonga mbele. Aya! Utapata upako, ikibidi uokote hela uokote. Okota hela okote. Hata uokote hata uokote uokote. Hata uokote uokote kwa nini? Wadondosha watu uokote. Hata za kuokota huna, za kupewa huna, za kutafuta mwenyewe huna, za kupewa huna, hata kuokota huna. Hata kionyesha watu huoni. Ukiuza dagaa wanunui, ukiuza mchicha wanakataa mpaka unaoza unakula mwenyewe. Ukiuza vitunguu vina mapengo, ukiuza sambusa ni zimekaa nje. Upate upako katika jina la Yesu. Ya. Ukiuza matunda ya heri, ukiuza hivi wewe nani kukalia? Anakukalikuka katika jina la Yesu. Ikiwa anakalikuka katika jina la Yesu. Kukalikuka ni lugha gani? Petro akamwambia Yesu, Bwana, wewe umepiga kelele sana tunakusikiza, lakini Bwana sikiliza, sisi tumeacha vyote Bwana, tumekufuata wewe. Sasa tutapata. Akasema sikiliza, hapa hapa mtapata, hapa hapa sikiliza. Hapa hapa kwanza mara 100, hapa hapa hapa. Umeacha mshahara wako ulikuwa 100,000, unapata mara 100. Mara 100 maana yake ni ngapi? Unakuwa yes. Hamna. Ilikuwa 100,000. Milioni 10. Sikiliza, utumishi wa Mungu, kumtumikia Mungu ni ofisi iliyo kubwa kuliko ofisi zote duniani. Duniani hapa haipo ofisi. Nisikilize, nasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Nini maana kumtumikia Mungu? Unatumika katika shauri lake. Utumishi wa Mungu sio kuwa pasta tu. Unaweza ukawa pasta na umtumikie Mungu. Unaweza ukawa pasta na umtumikie Mungu. Unaweza ukawa pasta unatumikia tumbo lako. Unaweza ukawa pasta unatumikia mambo yako. Na yuko mtu ambaye sio pasta lakini anamtumikia Yehova. Ndio maana nasema wote hapa ni watumishi wa Mungu. Unaona mashuhudia, unaona mwanamke mwingine ambaye Yesu Kristo, unamtumikia Mungu. Unakaa unahubiria kwa hiyo mtu lazima okoke, familia yetu lazima iokoke. Baba, katika jina la Yesu, nipe usemi, nisaidie Yehova, nitakapokwenda nipe hekima, niseme nao neno, nipe neno, nijaze upako wako. Baba, nakwenda sasa katika jina la Yesu, naingia kwenye familia ile, unamtumikia Yehova. Lakini yuko pasta tu amelala, anasubiri tu umbariki hela. Wewe unafanya kazi kumzidi yeye. Na watumishi wote wa Mungu, Mungu hawaachi.
Hautakuwa ombaomba katika jina la Yesu Kristo. Hela lazima zije kwako. Kabla wengine hawajauza, kama uko mwengine lazima umalize wewe kwanza. Hata bila kuweka ilizi. Na ilizi zao uone wagonga. Haleluya. Nataka tuishi Kikristo hali hapa. Mama Kede, nikikukamata umewafanya wale unaowahudumia kwa mradi wako, tutavaa suruali moja. Tutavaa suruali moja na mimi ndio nitaanza kuvaa. Haleluya. Haleluya. Unaelewa bongo? Nitawafuatilia watu wa bongo niwaulize. Waga anawaombaomba samaki. Waga anawaambia mumchukia au na atafuatilia mwenyewe, utajua. Nimesema nikikukamata utavaa suruali moja. Mtumikie Mungu, utamwona Mungu. Fuata manual. Amen.